Tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025, historia iliandikwa katika ardhi ya Burundi. Sheikh Al-Mansur bin Jabur bin Jasim Al-Thani, mgeni mashuhuri kutoka Qatar, alitembelea nchi yetu kwa ziara ya kipekee iliyojaa heshima, mapokezi ya kihistoria na alama ya mshikamano wa Kiislamu duniani. Alipowasili katika ofisi za Markaz Asiatic, alikaribishwa kwa mapokezi makubwa yasiyo na kifani. Nyuso zilijaa tabasamu, mioyo ilifurahi na ngoma za asili zilitikisa anga. Hakika ilikuwa alama ya upendo, undugu na heshima ya dhati kutoka Waislamu wa Burundi. Mufti wa Burundi Sheikh Salom Nabagabo alimkaribisha kwa moyo mkunjufu, akamtembeza maeneo mbalimbali ya Markaz Asiatic kumwonyesha harakati zinazoendelea katika kuijenga jamii ya Kiislamu. Baada ya hapo, walipiga picha pamoja na viongozi wa dini na serikali, tukio lililodhihirisha mshikamano wa kweli baina ya dini na mamlaka. Msafara ukaelekea katika makao makuu ya Kiislamu Komebu, ambapo mgeni huyo alipokelewa kwa heshima kubwa, akazungumza na viongozi wa Kiislamu kuhusu hali halisi ya dini ya Kiislamu nchini Burundi. Katika hali ya unyenyekevu na upendo, Mufti alimkabidhi zawadi maalumu, ishara ya shukrani na heshima. Barabara zilifunga kwa muda, Waislamu walijipanga barabarani kwa furaha na shauku, wakimpepea na kumshindikiza kwa mapenzi makubwa. Msafara wake uliongozwa na viongozi wa serikali, ishara kuwa ziara hiyo imeacha alama si tu kwa Waislamu bali kwa taifa nzima. Mara baada ya kuondoka kwa mgeni, Mufti alitoa kauli ya shukrani kwa Waislamu wote waliotoa ushirikiano mkubwa, akawasisitiza umuhimu wa kuendeleza mshikamano, umoja na kujitolea kwa ajili ya dini yetu. Akasisitiza, tukifanya letu kwa pamoja, tukilenga radhi za Mwenyezi Mungu, tutafika mbali, kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, muumini kwa muumini mwenzake ni kama jengo lililoshikamana, kila sehemu ikisaidia nyingine. Nimalize kwa kusema, hakika ziara hii si tukio la kawaida, ni alama matumaini, dirisha la fursa na mwangaza mpya kwa maendeleo ya Waislamu wa Burundi. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa Bambara TV, na mimi naitwa Ibrahim Ramadhan wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.